Twende kwenye Ufunuo. Ufunuo ngapi ile? Anasema nenda kule Ufunuo mwishoni kabisa, 22. 22 sio? Okay, kama mjui ngoja niwape. Mstari wa ngapi? Anza kuanzia 10. Anasema nini? 22:10 anasema nini?
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Aha. Aha.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Aha. Aha.
Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kwa kazi yake ilivyo.
Kumlipa kila mtu kwa kazi yake. Na ndipo pale sasa anapotulipa, huyu anasema hivyo ni nani? Anasema hivyo ni nani? Ujira wake uko mkononi mwake, kumlipa kila mtu kwa kadiri ya nini? Kwa kadiri ya nini? Kwa hiyo kwa wale wenye fadhili atawalipa nini? Fadhili. Anasema hapa kwamba mwenye kudhulumu na azidi kufanyeje? Mwenye kudhulumu ataonyeshwa nini? Ataonyeshwa nini? Sababu anasimama katika kundi la watu gani? Wapotofu. Watalipwa nini? Ugaidi katika context hii anayosema Yesu ni wa namna gani? Ni hukumu ya kutupa kwenye nini? Kwenye ziwa la moto. Maana yake hatakuwa na msamaha. Kwa hiyo kama wewe uko hapo unadhulumugi, zidi kufanyeje? Ningekuwa na uwezo kukupa upako wa kudhulumu zaidi ningekupa. Kama wewe uko hapa, anasema hapa kwenye haya maneno, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa nini? Chafu. Kwa sababu Yesu anasema nina ujira wa kumlipa kila mtu sawa sawa na nini? Na kazi zake. Kumbuka tutalipwa vitu vingine kwa kadiri ya nini? Na ndio maana Biblia inasema wengine dhambi zao zitafanyeje? Zitaambatana nao, zitawafuata. Mnanielewa watu wa Mungu? Yaani kuna matendo unayoyafanya hapa duniani, utakapokwenda huko kwa kwenda matendo yako yatafanyeje? Kama ulikuwa unafadhili wengine, fadhili zitafanyeje? Zitakufuata. Kama ulikuwa mwema, wema utafanyeje? Utakushuhudia. Sababu matendo yako ndio yanayokushuhudia wewe kwenye maisha yako. Mwenye uchafu nazidi kuwa mchafu. Yesu anasubiri afanyeje? Akuhukumu. Na leo uzuri umekaa hapa unasikiliza hili neno. Siku hiyo ataleta picha pap. Sasa kuna huyu jamaa alikuwa amesimama, unamjua huyu? Huyu. Yaani ile hofu itakapokushika mara ya kwanza unaweza kumwambia Yesu, simjui mimi. Unajua Yesu atakuletea hii picha hapa. Pap. Sasa huyu unamjua huyu? Hebu mlete kwa karibu. Anamzumu pap, huyu umjui huyu? Kama namjua hivi. Alafu baadaye utasema tunamjua. Ehe, nini? Siku hiyo alikuwa anakufundisha nini? Sikumbuki mimi, miaka mingi imepita Yesu. Atakuletea tarehe pale pap. Ukumbuke hata somo Yesu, kumbuki somo, sasa somo pap. Na sauti itakuja hivi hivi. Unajua hapa anatafuta kufanyeje? Atatafuta kukuhukumu. Sababu yeye ni mhukumu wa nini? Wa haki. Na atakuonyesha gauni lililovaa, kitu ulichokuwa umekaa. Na wimbo wako wa kuzunguka zunguka atakuletea hapo hapo. Unajua anapoitwa yeye ni mhukumu wa haki, hawezi kukuhukumu kama hana evidence. Na ndio maana watu wanapopelekwa mahakamani kama hakuna ushahidi wanawekwa. Kuna jamaa mwingine amewekwa huru juzi hapa. Juzi jana tumemwachia. Sababu hakuna ushahidi wa kufanyaje? Ila mara ya kwanza tulikuwa nao. Alafu baadaye hatuna wa kutosha. Kwa sababu hatuna wa kutosha tunatakiwa kufanyaje? Sasa Yesu akiwa hana ushahidi wa kutosha juu yako. Eti dani. Yaani wewe Yesu leo hii awe hana ushahidi wa kutosha juu yako. Yaani tutampigeje bao? Lakini ni rahisi. Yesu asiwe na ushahidi wako wewe. Anakuwa sio mhukumu wa haki. Ili awe mhukumu, yaani wanadamu tutakosa nini?
Tunasema Mheshimiwa Hakimu, kutokana na mashtaka haya tuliyoyafanya, ushahidi umekuwa umeshindikana, kwa hiyo huyu mtu awekwe huru tu. Yesu akosa ushahidi? Yaani kuna muda Roho Mtakatifu wewe mwenyewe anakuwa shahidi yako. Yaani wewe mwenyewe unasema uongo, alafu hapa tunakushuhudia, yani wewe kweli kabisa. Unaweza kusikia vibaya. Sasa Yesu hawezi kukosa shahidi, wala hawezi kukosa nini? Ushahidi. Ili ya kuhukumu. Anasema mwenye uchafu na azidi kwa mwenye kujitakasa na azidi kufanyeje? Achana na watu wanaokuambia huwezi kujitakasa. Hili neno linasema nini? Mwenye kujitakasa, kwa sababu anasema kwa anayejitakasa yeye ataonyesha kuwa ni nani? Takatifu. Ndio maana tumeimba huo wimbo, mtakatifu, takatifu, takatifu. Tunaimba huo wimbo kwa sababu tumetoka kufanyaje? Kujitakasa, ili yeye atuonyeshe kama ni nani? Mtakatifu. Kwa hawi tofauti na hivyo anavyosema. Haleluya. Umeelewa hii Ufunuo 22. Kwa hiyo anasema na mwenye haki azidi kufanya nini? Haki. Na mtakatifu na azidi kufanyaje? Anasema mimi ninakuja na ujira wangu, nitamlipa kila mtu. Sasa rudi, jichunguze njia zako, matendo yako. Kwa watakatifu atajionyesha kuwa ni nani? Kwa wenye haki atajionyesha kuwa ni nani? Mwenye haki. Ndilo neno lake. Yesu anasema haya maneno. Anapoyasema Yesu maana yake ni kweli na nini? Naamini. We must believe in his word. Atatulipa kweli. Na wengine anatulipia hapa hapa wapi? Hapa hapa duniani kuna wengine Mungu anatulipa. Yaani kama una ufadhili wa kweli, Mungu atakufadhili hapa hapa duniani. Kwa tutahukumiwa kila mmoja sawa sawa na njia zake. Njia zako wewe ni zipi? Njia zangu mimi ni zipi? Sasa kila mmoja achunguze njia zake. Maana wengine tuna njia kubwa, wengine tuna vichochoro. Sasa wewe ya kwako kubwa au kichochoro? Anasema Yesu, ninakuja nitamlipa kila mtu sawa sawa na nini? Kazi yake. Kazi yako ni ipi? Kazi yako ikiwa njema haitateketea. Haitafanyaje? Haitateketea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.